Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huo, inshallah leo kwa idhni ya Allah tutazungumzia juu ya jambo la watu kumfanyia Allah mtoto. Hii ni kwa sababu jambo hili halipo katika mazingira ya Waislamu, lakini ni vyema sisi kupeana indhari na tahadhari mbalimbali juu ya jambo hili, na kama mawaidha haya watakuwa wanasikiliza watu ambao wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata dini ambayo sio dini ya Uislamu, basi na wao huenda Allah akawajalia kuwaidhika kutokana na hutuba yetu hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo ambayo anapaswa kushukuriwa basi ni hilo jambo la kuwa Allah hajajifanyia mtoto. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, nasema ya kwamba shukrani ni zake Allah ambaye hajajifanyia mtoto. Kwa hiyo leo baadhi ya watu wanamkufuru Allah kwa kumfanyia Allah nasaba ya kizazi, jambo ambalo haliingia akilini, kwamba yule ambaye ametuumba sisi akatujalia kutuleta kwenye dunia hii kwa mfumo maalum, akatupa na mwongozo na maelekezo, halafu mwisho wa siku tukamtungia huyo Allah ya kwamba yeye ana mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo mtu akiyafanya au akiyasema atakuwa ameshamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea kusema katika kujitukuza na kujikubisha na kuona kwamba hakuna ambaye anastahiki kuwa mfano kwake. Allah anasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hakuzaa na wala hakuzaliwa na wala hakuna yeyote mfano wake. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba hakuna yeyote yule ambaye anaweza kujimithilisha na ukubwa wa Allah. Allah anasema tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Ametukuka yule ambaye nazzala alfurqana ala abdihi, ameteremsha Qur'an kwa mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili awe muonyaji kwa walimwengu wote, wakiwa majini, wakiwa binadamu, wakiwa Waislamu, wakiwa si Waislamu. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu kupitia Qur'ani hii kuja kutuongoza na kutuelekeza haya yanafaa na haya hayafai, ili kwa yale ambayo hayafai tukatazike. Na miongoni mwa mambo ambayo tunakatazwa kwayo basi ni hilo swala au jambo la kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ana mtoto. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'ani ili kwetu awe muonyaji. Qur'ani hii ambayo ina mwongozo uliotimilia, ameletwa kutufikishia Qur'ani hii ili tupate kuonyeka, kuto kumshirikisha Allah, kuto kujiingiza kwenye maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhambi makubwa makubwa, lakini pia na mpaka madhambi madogo madogo, kwa sababu jambo lolote tutakalolifanya linarekodiwa na siku ya kiyama tutakwenda kulikuta. Allah anasema tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, ametukuka yule ambaye amemteremshia mja wake, nazzala alfurqana ala abdihi, amemteremshia Qur'ani mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote. Alladhi lam yattakhidh walada, Allah ambaye alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ni wake ufalme wa mbinguni na ardhini. Kwa hiyo Allah ni mkubwa, ufalme wa mbinguni hatuujui sisi, tunayoona tu haya hapa ya duniani basi, lakini Allah ufalme wake ni mkubwa sana. Hao malaika waliopo kwenye dunia hatuwaoni. Wewe unaweza ukafikwa na majanga wakati wowote. Mifano wa majanga ambayo watu yamewafikia, majanga hayo yaliyofikia mfano Marekani ya kuwaka moto, Yote hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapeleka kwa sababu ya kuwaadhibu waja wake kutokana na maasi. Badala ya kumshukuru Allah wanakwenda kuwashukuru viumbe wengine. Kwa namna kama hiyo watu wanasababisha ghadhabu za Allah ziwashukie. Kwa hiyo adhabu za Allah zinaweza kushuka kwa waja wake pindi wanapomuasi, kufuru zinapozidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na sisi mambo yanapotokea kama hayo, majanga makubwa makubwa kwenye dunia yakatikisa dunia, basi na sisi tunatakiwa tupate ibra. Huyo ndiyo Allah ambaye jeshi lake hatuliwezi hapa duniani tu. Kama Allah hajataka kuuzima moto, basi hakuna awezaye kuuzima moto mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atake mwenyewe. Walam yattakhidh walada, Allah ambaye pia hakujifanyia mtoto. Allah yuko mbali na shirki, Allah yuko mbali na jambo la kumzulia ya kwamba Allah ana mtoto, yuko mbali sana. Sifa hii ya kuwa ana mtoto kwake yeye hana, kwa sababu yeye ni Allah, yeye ndiyo Mungu, yeye ndiye ambaye ameumba kila kitu. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah ndiye ambaye ameumba kila kitu. Haingii akilini kwa walioumbwa halafu akasema kuwa huyu muumbaji naye anajitengenezea mtoto wao anazaa. Na mwenyewe ndio huyo ambaye ametuumba na akatukadiria maisha yetu, tayari ashatuletea mwongozo ya kwamba yeye hana mtoto na wala hakuzaa. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah na tumuogopeni Allah. Leo baadhi ya watu wanawachukua hao watu wanaomzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo wa kuwa na kizazi, ndio wanawafanya masahiba. Kuna wengine kwenye shughuli wanasikia leo ndio kuna sherehe zao wanazifanya, wanaingia mpaka kwenye majengo yao, na wanajua yakini ya kwamba huko kuna kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametutaka ya kwamba pahali ikiwa na kufuriwa Allah sisi tusikae. Ile kukaa tu basi ni kosa. Sisi Waislamu tunatakiwa tujenge imani na yakini ya kwamba yoyote yule anayeeleza au anayesema ya kwamba Allah ana mtoto basi ashamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mahali hapo hatutakiwi tukae. Inakuwaje leo kwa sababu wana sherehe zao halafu mtu anakwenda kuingia kwenye majengo yao? Maanake na yeye ndio amesharidhia yale wanayoyafanya. Kwa namna yoyote, ndugu zangu Waislamu, si kwenye sherehe tu, hata kama ni wakati wa kawaida, basi haitufalii sisi kwenda kuingia kwenye majengo yao ambayo wanamzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa. Allah anaendelea kusema, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wanasema ya kwamba Allah amejifanyia mtoto. Basi kutokana na ukubwa wa matamshi yao haya, ikiwa sisi hatujajenga hofu, mbingu, ardhi na milima inajenga hofu kwa sababu ya kumwogopa Allah kwa tamko la watu wanalosema tamko kama hili. Allah anasema kwa sababu ya tamko hilo, takadu samawati yatafattarna min, zinakaribia mbingu kupasuka pasuka vipande vipande kutokana na hilo tamko la kumzulia Allah kwamba ana mtoto. Takadu samawati yatafattarna min watanshaqu al-ardh, na ardhi pia nayo inakaribia kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, lakini pia na milima inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande. Andau lirrahmani walada, kwa kule kudai ya kwamba mwingi wa rehma ana mtoto. Mbingu na ardhi na milima inakaribia kupasuka na kukatika vipande vipande kwa sababu ya tamko wanalolisema baadhi ya watu. Mimi na wewe tunakuwaje kwamba hawa ndio tunawafanya marafiki? Kwa sababu wakati mwingine tunalinda hadhi zetu, kwa sababu tunalinda urafiki wetu, kwa sababu tunalinda uchumi wetu, kijio chetu, tukafika pahali tukashirikiana na majitu kama haya, majitu ambayo yanamkufuru Allah wazi wazi. Mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka kutokana na ghadhabu za Allah. Allah anakasirika kwa tamko hili, ndugu zangu Waislamu, na ghadhabu za Allah juu ya kuwa anaghadhibika juu ya matamshi haya, basi bado waja wake hawa anawapelekea riziki, waja wake hawa anawatatulia mambo yao mbalimbali duniani. Allah anasema Waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika nyinyi mmeleta jambo baya sana, terrible thing, jambo baya kabisa ambalo mmelileta. Jambo gani? La kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Andau lirrahmani walada, huku kudai kwamba mwingi wa rehma Allah ana mtoto, basi ni jambo kubwa sana ambalo watu wanalileta, na ndio maana mpaka mbingu zinafika pahali zinakaribia kupasuka. Kwa hiyo Allah anasema ma yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haifalii kwa mwingi wa rehma kujifanyia mtoto. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda, hakuna isipokuwa vote vitamjia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kama ni waja. Kwa hiyo kila unachokiona wewe duniani kitakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikiwa ni chenye kunyenyekea. Mimi na wewe tutakwenda mbele ya Allah tukiwa ni wenye kumnyenyekea Allah, tukiwa ni waja wa Allah, tukiwa tunaogopa mbele ya Allah ya kwamba sija katuadhibu na kutuingiza kwenye moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Allah na watu wa namna kama hii ambao wanamzulia Allah uongo ya kwamba Allah ana mtoto, basi ni kuwaeka mbali na wao, sisi tukakaa mbali na wao na wao wakakaa mbali na sisi. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Hakuna kuchanganyisha dini ya Uislamu na dini nyingine. Watu wakakaa mahali pamoja, utafikiria wote ni watu wa dini moja, ni dini mbili tofauti, na utofauti ni mambo haya ambayo wanafika pahali wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanazungumzia mambo ya ukafiri. Huyo ambaye wao wamefika pahali ya kumwita mtoto mpaka pahali wanampa daraja ya uungu. Yani haijatosha ya kuwa wao wanasema kuwa Isa ibn Maryama ya kwamba ni mtoto wa Allah tu, lakini wamefika pahali wanamsingizia Allah ya kwamba Allah ana Mungu mtoto. Yani kuna Mungu mwenyewe halafu kuna na Mungu mtoto. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, kwa hakika wameshakufuru wale ambao wanasema ya kwamba Mungu ni huyu Isa ibn Maryam. Watu wanasema ya kwamba Isa ibn Maryam naye ni Mungu. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Ni kauli hizo za manasara ya kwamba Isa ibn Maryam naye ni mtoto wa Allah, jambo ambalo si kweli, uongo. Allah amekataa jambo hilo. Na haikutosha, wakafika pahali huyu wakamfanya kwamba ni Mungu. Allah amekataa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wanaosema kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu, basi wajue ya kwamba hao wameshakufuru kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa materemsho ya Qur'ani hii ambayo tunaisoma. Allah anaendelea kusema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano wa Isa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa Nabii Adam alayhi salam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Nabii Adam kwa udongo, kisha akamwambia kuwa na akawa. Kwa hiyo Allah anatupigia mfano wa hali ya Nabii Adam alayhi salam na hali ya Nabii Isa alayhi salam, kwamba huyu Nabii Isa mfano wake ni mfano wa Nabii Adam, na huyu Nabii Adam ndio amemzidi zaidi. Allah anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin, amemuumba huyu kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa na akawa. Kwa hiyo ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Nabii Adam alayhi salam hakuwa na baba na wala hakuwa na mama, na Allah aliposema kuwa na akawa, sasa Nabii Isa yeye afadhali, kwa sababu yeye angalau ana mama. Tamko ndio lile lile, kun fayakun, kuwa na kuwa. Kwa hiyo Allah akisema tu jambo lake lolote kuwa linakuwa. Kama ni mji kuangamizwa, akisema mji kuwa, basi uangamie, unaangamia. Na hivyo hivyo akisema kwenye kuumba, basi yeye tamko lake moja tu, kun fayakun. Akisema tu kuwa, basi linakuwa. Sasa hali ya Nabii Isa alayhi salam ni mfano wa hali ya Nabii Adam alayhi salam. Ikiwa mtu atatumia akili yake vizuri, pasipo na mambo mengine mengine yakamuingia kwenye kichwa, pengine kuna wengine ni walevi, kuna wengine kwa sababu ya fedha, Kuna wengine kwa sababu tu ya kulinda maslahi yao, vyeo vyao, hofu na mambo mengine. Akakaa mtu akatulia hasa kwa akili zake. Ikiwa Nabii Adam alayhi salam Allah alimuumba kwa kusema kun, na akawa tayari ni mwanadamu, hivi Allah huyo ashindwe tena kuja kumwambia kiumbe wake kupitia mwanamke akasema kuwa zaa, akazaliwa huyo Nabii Isa alayhi salam? Jambo hili ni jambo rahisi sana, kwa sababu kama ni ugumu ungepatikana ugumu hapo kuumbwa mtu wa mwanzo, lakini ikiwa wa mwanzo ameshaumbwa, basi mengine itakuwa rahisi tu. Kwa hiyo kwa Allah hakuna jambo zito, yote ni mambo mepesi sana. Ndugu zangu Waislamu, mambo mengine hayaingii akilini. Kwa mtu ambaye atatafakari vizuri, basi anajua yakini ya kwamba Allah ana uwezo wa kufanya jambo lolote analolitaka mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, alhaqu min rabbika fala takum minal mumtarin, hiyo ndiyo haki ya kutoka kwa Mola wako, na wala usiwe na shaka juu ya jambo hilo. Sasa Allah akatuletea changamoto, akatuletea challenge. Watu wanasema challenge, yani kama kutupa mtihani, kwamba wale wanaokanusha ya kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mtoto wa Allah, qul ta'alu, sema njoni, halafu nadu abna'ana wa abna'akum, tuwaite sisi watoto wetu na nyinyi muwaite watoto wenu, wanisaana wanisaakum, na sisi tuwaite wanawake wetu na nyinyi muwaite wanawake wenu, wa anfusana wa anfusakum, halafu na sisi tuje sie wenyewe na nyinyi muje. Thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin, halafu kisha tuombe kwamba iteremke laana ya Allah kwa wale wasemao uongo. Thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin, kisha tumuombe Allah ya kwamba laana ya Allah imshukie yule asemaye uongo. Kati ya sisi Waislamu na waliokuwa si Waislamu wanaomzulia Allah uongo. Ikiwa hawayaamini haya wanashaka nayo, basi waje tukae kwenye uwanja mmoja, halafu tulaaniane, ni wapi ambao watapata laana ya Allah. Kwa hiyo Allah ametoa challenge ya kwamba yoyote anayemkufuru Allah, yoyote anayemuasi Allah kwa kumzulia Allah na kizazi, kwa kumzulia Allah na mtoto, basi anatakiwa aende kwenye uwanja maalum wakutane Waislamu na hao wanaodai, halafu waombe laana ya Allah iwashukie wanaosema uongo kumzulia Allah ya kwamba Allah anaye mtoto. Ndugu zangu Waislamu, hakuna anayeweza, kwa sababu anajua yakini kuwa hii dini ni dini ya Allah na ni dini ya haki. Kwa hiyo atakayekuja mchezea Allah anaanza kuathirika hapa hapa duniani. Tumuogopeni Allah ndugu zangu Waislamu. Leo sisi watu hawa tuna maelekezo na maelezo yaliyo wazi kwenye Qur'ani yetu. Tunafika pahali tunatoa maeneo yetu kwa ajili yao wao waekeze, kuja kumwasi Allah, kuja kumzulia Allah ya kwamba ana mtoto, na tunayaona, tunasikia kwamba hizo ndio amali wanazozifanya. Tunafikia pahali ardhi zetu tunazitoa hivi hivi, tunaziuza kwa sababu ya thamani chache. Ndugu zangu Waislamu, hakuna atakao itetea dini ya Allah isipokuwa ni sisi wenyewe Waislamu. Kwa hiyo wa kuitetea dini ya Allah ni Waislamu wenyewe. Leo Uislamu wetu tunauza, maeneo yetu tunayauza kwa jambo ambalo ni la kumuasi Allah. Allah anasema wala laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika nyinyi mmekuja na jambo baya kabisa, jambo la kumchukiza Allah kabisa. Sisi tunafika pahali tunaona kama ni jambo la kawaida tu kuasiwa Allah, tunachukulia kama rahisi rahisi tu, na wakati tunajua tayari tushapata ilmu ya Qur'an, ilmu ishatoa maelekezo kamili ya kwamba nani anayepaswa kuabudiwa na aabudiwe vipi. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah na tumuogope Allah, na kwamba adhabu za Allah hatuziwezi. Tuache maasi, tuache kuabudia vilivyokuwa havistahiki kuabudiwa. Watu waache ushirikina, maana sio kwa sababu kuna wengine ndio wanafanya kiumbe binadamu kamfanya kuwa ndio Mungu, lakini baadhi yetu na sisi tunamfanya shetani kuwa Mungu. Kuna watu wanaoabudu mashetani. Hao waliokuwa sio Waislamu wanaabudia moja kwa moja, tunajua wanaabudia sijui Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu mwingine wanamjua wao, Roho Mtakatifu. Lakini mimi na wewe Waislamu baadhi yetu tunakwenda kuyachukua Mambo ya ushirikina kwa waganga tukiabudia, tunaweka kwenye majumba yetu. Kuna wengine wana mambo ya ajabu ajabu, usishangae mtu kaeka jahazi kwenye nyumba yake analiabudia. Kuna wengine kwenye nyumba yake kaeka kitaa maalumu kwa ajili ya kukiabudia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah anatutaka ya kwamba tumwabudu yeye na wala tusimshirikishe na chochote. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a.